Karibu kwenye uchambuzi wa michezo weekend hii. Kuna mechi mbalimbali zimepigwa na hapa tutazungumzia mechi mbili za kimataifa, CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao wamecheza siku ya Jumamosi dhidi ya CBE kutokea kule Ethiopia. Kwa namna ambavyo game ilikuwa, tutakuja kusikia hapa. Tuko na kocha wa mpira fundi kabisa anaitwa Louis Modest 23. Kocha, mambo vipi?
Ah, fresh tu Chopa.
Unyama.
Ah, niko poa, unyama kabisa.
Eh. Tuanze kwenye mechi ya CAF Champions League kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na CBE, lakini baada ya hapo tutakuja kuiangazia pia mechi ya Simba Sports Club mnyama kabisa ubaya ubwela dhidi ya Tripoli. Tuanzie hapo, mechi ya CBE ilikupa picha gani?
Ah, ni mchezo ambao wengi tulitegemea Yanga atapata magoli mengi. Tokea Yanga alipopangiwa kwamba atacheza na CBE, kila mtu alijua kabisa kwamba Yanga atapata matokeo. Japo matokeo aliyopata ni ushindi wa goli moja, si haba, sababu upo ugenini. Kwa hiyo amepata ile alama moja, lakini ni mchezo ambao huenda tungeshuhudia idadi ya magoli mengi kama Yanga ile ambayo tumezoea goli 5, goli 6 na kadhalika. Lakini ni mchezo ambao ukiangalia Yanga waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini walishindwa kuzitumia. Mshambuliaji Prince Dube alipata nafasi kama tatu ambazo alishindwa kuzitumia, na kuna muda alikuwa tunaona kabisa kocha Gamondi alikuwa kabisa anaonekana kutofurahishwa, lakini baadaye mchezaji yule mshambuliaji yoyote unapokosa nafasi, kuna muda wewe mwenyewe unajiuliza kwa nini nakosa hizi nafasi, na inakupa wewe hamu na hamasa ya kutaka kufanya vizuri. Kwa hiyo tukaja kuona ile goli moja lipatikana, alikuja akafunga Prince Dube. Pia kuna nafasi ambazo nyingine zilikuwa zinatengenezwa, watu walikuwa wanashindwa kuzitumia. Kipindi cha pili tumeona tena alipoingia Mzize, kuna nafasi ambayo ilikuwa ya wazi alikosa. Stephane Aziz Ki kuna nafasi aliweza kupata naye akakosa. Clatous Chota Chama kuna nafasi alitengenezewa na Mzize ambao wote tulikuwa tunajua kabisa hii huenda ikawa goli, lakini Chama pia alipaisha. Lakini hii yote inaonyesha kwamba Yanga kila mchezaji ana ile hali anataka kuonyesha kwamba naweza nikafanya kitu kwa ajili ya timu, lakini kama tunavyojua kwenye football kila kitu kinaweza kikatokea. Kwa kuna muda ambapo wewe unapotegemea kwamba matokeo yawe hivi, matokeo yanakuwa tofauti, lakini all in all kwamba wameweza kupata goli moja ugenini, wana nafasi sasa ya kujiuliza kwamba kule tulipata goli moja, kwa tunahitaji kabisa kupata matokeo tukiwa kuna uwanja wetu wa nyumbani.
Baadhi ya watu wameeleza kwamba labda inawezekana ni uchovu wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, ukizingatia wengi walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Ah, mpira siku zote ujue kila mtu ana kazi yake. Chopa, wewe ni mtangazaji, mimi ni mchambuzi. Muda wote unaweza ukaniambia bwana Lui, inabidi tufanye kitu fulani, nikafanya kwa sababu ndo kazi yangu. Sasa na wewe muda wote unaweza kuwa unataka kutangaza. Mchezaji ametoka kwenye kikosi cha timu ya taifa, kule alikuwa anapata nafasi. Kuna mwingine aliitwa timu ya taifa lakini hakupata nafasi, lakini alikuwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo uchovu kwa mchezaji, uchovu upo, lakini ndo kazi yangu. Kwa hiyo kama mimi kazi yangu ni lazima wewe uonyeshe kile uwanjani. Kweli uchovu unaweza ukawepo kwa asilimia kadhaa, lakini wachezaji ni wale wale ambao siku zote mnakutana klabuni, mnakutana kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo uchovu isiwe sababu kubwa ya kusema kwamba uchovu, labda kuna ile tu chemistry, lakini ukiangalia wote ni wachezaji ambao kila siku wanakuwepo. Kwa hiyo kusema kwamba usingizie uchovu, uchovu ungekuwa labda hujacheza mechi mbili tatu na umezunguka, labda yani umetoka tu leo umefika tu ukasema leo ndo tunacheza, hapo sawa, lakini ni ingekuwa uchovu asingeweza kutengeneza zile nafasi ambazo alishindwa kuzitumia.
Tukirudi kwenye kuto kuzitumia nafasi vizuri, Prince Dube anaonekana yeye ndio mtu ambaye amekosa nafasi nyingi sana, almost tatu au nne.
Na Ndio.
Unafikiri pamoja na kukosa kwa Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama na wengine, unafikiri kwa Prince Dube ni pressure ya eneo analocheza na timu ambayo yupo, ukizingatia nje yuko Clement Mzize, lakini pia yuko Jean Othos Baleke, yuko Kennedy Musonda pia nje, na wote ni washambuliaji wazuri. Kunaweza kuwa na pressure kwake kwa nafasi anayoipata ya kuanza kwenye kikosi.
Pressure kwake hakuna, sioni kama kuna pressure kwake, kwa sababu Dube ni mshambuliaji ambaye muda wowote anaweza kukupa matokeo. Ni mchezaji ambaye unajua, kwanza unapoanza kwenye kikosi unajua kabisa mwalimu ameniamini mimi, natakiwa nionyeshe kitu. Na kama ulivyozungumza, kuna wachezaji ambao umetaja wote wako nje ambao wote wanacheza kwenye nafasi moja. Kwa hiyo yeye kama mchezaji anatakiwa ajue kama mimi ninapopata nafasi kuna kitu natakiwa nikionyeshe. Kama nitaingia na nitaonyesha kitu ambacho kipo tofauti, kuna Baleke, kuna Musonda, kuna Mzize. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja kwamba si vibaya Kuna muda ujue wanakwambia winning team never change.
Yeah.
Lakini kuna muda pale ambapo unapoona kuna sababu, kuna mechi unaweza ngoja leo mimi nianze na Mzize. Uone atakupa nini. Dube anaweza akaingia na kaonyesha makali yale yale ambayo angeweza kuonyesha hata kipindi cha kwanza. Lakini tukisema kwamba pressure, mimi siwezi kuona kama ni kwa sababu ingekuwa labda ni mchezaji mgeni, ajui ligi, hajawahi kucheza mashindano, hapo ningesema ah, kweli huyu kaja hapa kakutana na hii pressure. Lakini Dube ni mchezaji ambaye hizi pressure ameshakutana nazo.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kiwango cha Stephane Aziz Ki MVP wa msimu uliopita kimeshuka mara baada tu ya Clatous Chota Chama kusajiliwa Young Africans.
Sisi bwana, kwa nchi yetu hii Chopa, nadhani wewe unajua, yani siku zote kwamba yani huwezi kumzuia mtu kuongea. Kila mtu ataongea kile anachojisikia. Aziz Ki akifunga, Aziz Ki akiassist, huwezi ukasikia maneno. Yani kimpira au kwa sisi hapa tumecheza mpira, kwa mimi ambaye pia naufundisha mpira, yani kuna muda huwezi ukawa ulivyo jana na leo ukawa sawa. Kuna muda mpira unakataa, huwezi ukawa bora tu kila siku. Lakini mimi nikwambie kama Azizi angefunga au angeassist kwenye ule mchezo, usingesikia maneno. Kwa maneno tumeumbiwa, yani leo utasikia hiki, kesho utasikia Chama si alikosa goli vile, lakini wapo wengine kwamba Chama kakosa goli, sijui kafanya nini, lakini mwingine atasema ah, kawaida inatokea. Kwa kila mtu atazungumza kwake. Kwa hiyo yani ni kawaida, wachezaji inabidi tuwape nafasi, yani sisi tuwasupport pale anapokosa msapoti, anapofunga msapoti. Kuna ile unaona kabisa, mfano Dube unamuona kabisa, ukimwangalia usoni anaonyesha kabisa kwamba nimeumia.
Hayuko sawa.
Unaona kabisa ile hata amefunga goli lakini still anaomba msamaha. Kwa nini anaomba msamaha? Kwamba kuna nafasi alizipoteza. Kwa hiyo mchezaji anaonyesha kwamba anaumia. Aziz Ki anasoma pia kwenye hiyo mijadala, sijui mitandaoni, anaona anasoma. Lakini Azizi huyo huyo ndo msimu uliopita alitupa sisi furaha, ndo MVP. Umeelewa? Kwa hiyo yani hayo maneno kuzungumza sijui yani yataendelea kuwepo, lakini mchezaji mwenyewe ana kile na anajua nini anakifanya. Kesho Azizi akifunga huwezi kusikia maneno.
Asante kocha kwa mchezo wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na CBE kutokea kule nchini Ethiopia. Mechi ya marudiano Amani Complex, New Amani Complex pale Zanzibar. Nini matarajio yako? Unatarajia kocha anaweza kuja na kitu gani kipya na Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuwa na faida ya lile goli ambalo wameshinda kutoka Ethiopia?
Faida ipo, lakini si faida kubwa. Ungeweza Yanga ingeweza kushinda goli zaidi ya tatu, ningeweza kusema faida, yani kusingekuwa na wasiwasi, lakini kwa goli moja kwamba lolote linaweza kutokea. Lakini Yanga pamoja na mwalimu wao Gamondi, baada ya mechi yeye mwenyewe amesikitika sana, ni kuona kwamba wametengeneza nafasi wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo yeye na nadhani yeye ni mwalimu. Mwalimu ujue kwenye kiwanja cha mazoezi ndio pale unapoenda kufanyia kazi. Yale yote ambayo unaona yalikosekana kwenye mechi ile, mchezo ujao mimi nifanye nini? Kwa wachezaji wa Yanga wana deni kwa mashabiki wao, wachezaji wa Yanga wana deni ukizingatia kuna goli la mama. Sidhani kama watakubali, na hivyo anaenda kucheza kwenye uwanja ambapo ndo mama anapotokea. Sidhani kama wanaweza wakafanya kitu ambacho mashabiki hawajakitarajia. Kwa hiyo niseme ni mchezo ambao utakuwa mzuri kwa Yanga, ni mchezo ambao Yanga watafanya kila njia waweze kupata point, waweze kupata ushindi na waweze kuvuka kuingia kwenye makundi.
Asante kocha. Tuelekee kwenye mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Tripoli kule nchini Libya. Wameanzia ugenini na mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. No, sio Mabululu wala sio Ateba.
Mimi naweza kusema katika tokea nianze kuangalia kwenye hii hatua hii ambayo tunaelekea kuingia kwenye makundi, ni mechi ambayo ilikuwa nzuri sana kuitazama. Yaani ni mechi ambayo kwanza ukiangalia uwanja ulikuwa umejaa mashabiki. Ni mechi ambayo ukiangalia Simba wameweza kucheza ule mpira ambao watu mashabiki waliuzoea. Yaani ile Simba ambayo ya pila biliani ndio tumeliona jana. Simba wameweza kucheza vizuri sana kuanzia nyuma, ukiangalia Musa Kamara kafanya kazi yake vizuri, Che Malone pamoja na Hamza wamefanya kazi yao vizuri, Kapombe na Shabalala wamefanya kazi yao vizuri sana. Mchezaji kama Yusuf Kagoma ni mchezaji ambao wengi labda walitarajia kwamba hatocheza kwenye ile performance kutokana labda na sakata lake, lakini ni mchezaji ambaye ameonyesha kila kitu uwanjani. Kagoma ni mchezaji ambaye alichokuwa anakifanya yeye ni ujue viungo wengi, kuna wale viungo wakabaji wanatumia nguvu, kuna viungo ambao labda yeye ni mzuri kwenye kupiga pasi, lakini Kagoma ni ule kiungo ambaye anakaba kwenye nafasi, yaani ile mianya ambayo mipira iweze kupita yeye ndo anazuia, Alicheza kwa umakini, yani kwa kutumia umakini mzuri kabisa. Kwa hiyo naweza kusema Ateba pia tumeona mikimbio yake mizuri, kuna nafasi ambazo alikuwa anapata. Kwa hiyo ni timu wamekutana na timu ambao nao wako vizuri. Ukiangalia Tripoli kuna mchezaji anaitwa Thierry Minza, ni mchezaji ambaye ni center half, lakini jana alicheza pembeni upande wa kulia. Alikuwa na overlap vizuri, ni mchezaji ambaye mzuri kwa mipira ya juu. Kwa hiyo niseme Simba walikutana na timu ambayo iko vizuri na wao wenyewe wako vizuri, lakini mechi ilikuwa ni mechi nzuri sana kuitazama. Kikubwa tu ni kwamba Simba hawakuweza kupata matokeo, na ukiangalia kipindi cha pili Simba kidogo kama walishuka kidogo, ukiangalia kwamba Tripoli walikuwa wanashambulia sana, ila niweze kusema tu mimi nachompongeza kocha Fadlu, ni kocha ambaye anaamini kila mchezaji, kila mchezaji kwake anapata nafasi. Kwa hiyo mchezaji wewe unapopata nafasi sasa inabidi uende kuonyesha Kaonyeshe kile ambacho mwalimu amekwambia.
Ni kazi kwako sasa kuonyesha.
Kwa hiyo niseme ni mechi ambayo mashabiki wengine wanaichukulia kwamba tungepata goli yani, lakini kuondoka na sare pia ni nzuri, kila mtu anaangalia, lakini niseme kwamba ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, Simba bado ana nafasi.
Amekuamini.
Kwa hiyo ni ile kwamba tukija kwenye mechi ya marudiano, Simba wahakikishe kwamba wanaweza kupata ushindi kwenye mchezo na kuingia makundi.
Clean sheet tatu kwa Musa Kamara.
Na
Hii ina ishara nzuri kwa golikipa ama kwa safu yake ya ulinzi, lakini je, clean sheet tatu kwa Musa Kamara zinaweza kuwa ni mshindani halisi sasa wa Djigui Diarra kwenye ligi yetu?
Ni moja kati ya makipa ambayo ana kila sifa ambazo Diarra anazo. Na ukiangalia Musa Kamara ni mzoefu pia wa mashindano kama yale. Anacheza, unamwona ni kipa yule ambaye hana pressure. Jana kuna mpira mmoja ambao ulipigwa, bahati mbaya alitoka nje ya 18 kama aende kuucheza, akapishana nao, lakini bado still akaja pembeni akauwini ule mpira na akaweza kuuondoa. Footwork yake ni nzuri, ukiangalia jinsi anavyodive, yani kila anachokifanya Musa Kamara ni kama anavyofanya Diarra. Na ukiangalia hizo clean sheet kwake ni swala la kawaida. Kuna muda hata ule ambao beki anaweza kidogo labda akazidiwa maarifa na mshambuliaji, lakini Kamara unamuona yuko pale anaweza kufanya clearance. Kwa hiyo ni mmoja kati ya magolikipa ambao tunafurahi kuwa nao kwenye ligi yetu, yani tunafurahi kuwa nao. Kwa hiyo ni kipa mzuri, kwa hiyo na hiyo clean sheet kwake inazidi kumuongezea ile hali ya kujiamini zaidi. Ukiangalia kama Manula amerejea Tanzania One, kila mtu anajua ubora wa Manula.
Aishi Manula, yes.
Kwa hiyo niseme kwamba Musa Kamara ni goalkeeper mzuri, kwa hiyo Diarra ajiangalie.
Okay. Kutokea hapa mpaka wakati huu sisi hatuna la ziada, ni kushukuru sana. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Tumejaribu kukusogezea walau kwa uchache uchambuzi nini wanaweza kukitarajia timu za nchini hapa Tanzania, nikizungumzia Simba Sports Club pamoja na ya Dar es Salaam Young Africans ambazo wanashiriki katika michuano ya kimataifa. Young Africa wao wako CAF Champions League, lakini pia Simba Sports Club wao wapo CAF Confederation kwa maana ya shirikisho. Naitwa Bertram Chopa, nilikuwa na kocha Louis Modest 23, unaweza kumuita kocha Louis pia inakaa poa sana. Unaweza kumfuata pia kwenye mitandao yake ya kijamii kama Louis Modest 23, lakini pia anapatikana kama Bertram Chopa kupitia mitandao yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kupitia page yetu ya Instagram, tunapatikana kama M-Media, lakini YouTube pia tunapatikana kama M-Media Tanzania. Asante, mpaka wakati mwingine.